Hii mambo ya kupeana mbolea hapa.
Na kwingine kwa wahudumu wa afya katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambao wanahudumu chini ya muungano ya wauguzi wametishia kugoma endapo serikali ya kaunti haitawalipa baadhi ya wenzao mishahara yao ya tangu mwezi jana. Mishahara yao ilisimamishwa na kaunti kutokana na madai kwamba wao ni wafanyikazi hewa. Katibu wa muungano wa wauguzi kaunti hiyo Benson Biwott anasema wafanyikazi hao wamehudumu kaunti hiyo kwa muda mrefu na kwamba serikali ya kaunti haikuwahusisha wakati wa kuhesabu wafanyikazi wa kaunti. Hata hivyo, waziri anayesimamia wafanyikazi kaunti ya Elgeyo Marakwet Monica Rotich amesema kwamba wanatelekeza majukumu yao kulingana na sheria, huku akiahidi kwamba wafanyikazi walio halali watalipwa mishahara yao. Ripoti zikionyesha kwamba kaunti ya Elgeyo Marakwet ilikuwa na wafanyikazi hewa 112.
These people were these are people who are county government of Elgeyo Marakwet by national government. And I wondered why they are now ghost workers. So that means those who are doing the staff audit did not do a real staff audit, but they wanted to please the echo of their bosses. Because how come a whole consultant is a ghost worker? How come a senior nurse who will retire in 2 months is a ghost worker? So the meaning of a ghost worker, the meaning of those, for those who are rating these people as ghost workers, does not meet the standard.
Auditors walipokuwa wakifanya hesabu walipewa muda hadi saa 7, lakini wengi wao wale walijipata katika hali hii walikuwa wamechelewa kuja siku hiyo. Kwa hivyo walikuja na wakapeana makaratasi zao kwa sekta ya human resource bila kuhesabiwa. Tulipowahoji, kwa kweli wengi wao wako wamehesabiwa. Kwa hivyo ilikuwa ukweli kwamba hawakuwa katika ile orodha ya staff ama wafanyikazi ambao walikuwa wa kaunti, na hivyo walipojitokeza tukawahoji na tukaelewa kwamba walikuwa wamejitokeza hivyo walichelewa, na tukawaambia kwamba tutarejesha mshahara yao baada ya kupitia mambo moja mawili.